Kuna watu wanazurura zurura hapa na wao wenyewe siku ile wamekuwa na viti kubwa serikalini. Hauwezi taja barabara moja, daraja moja ama project moja ya hospitali ambao wameleta hapa Meru siku ile walikuwa na viti kubwa. Ya? Kwani Meru Hospital imekuwa na shida kutoka jana ama ni kutoka zamani? Hiyo Nithi Bridge si tumeimba tangu wakati wa Mzee Kibaki na Uhuru Kenyatta? Si imekuwa hapo? Si imeua watu kwa zaidi ya miaka 30? So wale ambao wanashindana na sisi wajue safari hii mtu atasimama na kazi yake jameni. Kana atabukuga Meru. Kana atabukuga Meru. Kila mtu atasimama na kazi ile alifanya siku ile alikuwa na kiti. Sio kungojea wakati kiti imeenda sasa ndio unajifanya ati uko na maarifa mingi. Maarifa ni wakati uko kwa kiti. Ama namna gani? Now, no, si ni saa hii? Ile faida nitawapatia ya maendeleo ni saa hii nikiwa kwa power, sio kungojea nikitoka ndio sasa najifanya mwerevu ati nawatetea. Nawatetea nini nikiwa nje? Si nikiwa nje nitakuwa raia kama nyinyi? Sasa tutasaidiana namna gani jameni? Eh? So thank you. Wacha nione wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Tuko kwa two term. Hiyo ndio two term. Kuwa saa ile wewe ndio uko kwa kiti, hakuna kitu umesaidia sisi nayo, haujatujetetea. Wakati unatetea Kenya nyingine, utetee hata sisi tupate kitu. Lakini ukitoka kwa kiti ndio sasa unakuwa shujaa wa kututetea, na wewe ni raia kama wale wengine. Inawezekana? Oh, hao watu, unajua hao watu walituona usiku. Batuonire utuku. Hawajawahi kutuona mchana. Walituona, hawakutuona vizuri, walituona usiku. Mimi saa ile tutakuja hapa kuomba kura, nitawatajia, na nikifika constituency hivi, nataka swali ya kwanza niulize Bwana DP, tuambie wewe na rais ni nini mmetufanyia kwa hii constituency? Taja barabara, taja kijiji gani imepata stima, taja mradi gani ya maji, soko gani imejengwa. Sasa hao wengine watasema nini? Mliwaona huku wakiwa kwa viti? Walijenga hata shule moja? Mwisho, mwisho, mimi nataka niseme hivi watu wetu. Mimi nataka niseme ya kwamba mambo ya maendeleo tutajaribu vile tuwezavyo. Najua kuna sehemu bado tunahitaji kufanya bidii zaidi, mambo ya masomo, mambo ya matibabu, mambo yale mengine, barabara na mambo yale mengine. Lakini mambo ya siasa, mimi kuna mambo nimeona ambao nimeona tukiendelea hivyo yatatuharibu kama jamii. Mimi nimekuwa around kwa mambo ya siasa kwa muda. Hata watu wengine wanaongea kwa sauti kubwa, wamekuja wamenikuta kwa siasa. Nimekaakaa kwa sababu nimeona wakati Mzee Moi anatoka, tunachagua Mzee Kibaki. Tulikuwa na siasa kali ya mashindano makali. Na hii area yetu ya Mount Kenya tulikuwa na wanasiasa wakubwa wawili walikuwa wanagombania kiti ya urais, Mwai Kibaki na Kenneth Matiba. Huko mbele 1992. Mwai Kibaki na Kenneth Matiba, si walikuwa wanatafuta urais?
Si Kibaki ni mtu yetu hapa ya Nyeri? Si Matiba ni mtu yetu ya Kiambu? Siku hiyo wakati Kibaki anataka kuwa rais, Matiba anataka kuwa rais, hakuna siku nimeona sisi watu ya Mount Kenya tukichomania manyumba na biashara na kuharibu mali ati kwa sababu ya siasa. Kibaki alikuwa anasema yeye ndiye bora zaidi, yeye ndiye ako na ajenda mzuri kuliko Matiba. Matiba naye anasimama anasema yeye ndiye ako na ajenda bora kuliko ya Kibaki. Lakini hii mambo ya kuchoma duka ya mtu, supermarket ya mtu, petrol station ya mtu, mimi sikuiona siku hiyo. Na wale ambao waliona siasa ya siku hiyo watakuambia kama naongea ukweli. Ikakuja hiyo ilikuwa 1992. Na ule Matiba hakupata, hata Kibaki hakupata, tukaendelea. Ikakuja 2002. 2002 tumekuwa pia na wanasiasa wakubwa wa hii area ya Mount Kenya wanatafuta urais. Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta. 2002. Mwai Kibaki amesimamishwa na NARC, Uhuru Kenyatta amesimamishwa na KANU ile ya Moi. So Kibaki anakuja campaign Meru, Tharaka Nithi, anasema mimi mrengo wetu wa NARC tutawafanyia hivi. Uhuru Kenyatta anakuja anasema mrengo wetu ya KANU tutafanya hivi. Hakuna siku nimeona machafuko ama kuchomania mali wenyewe kwa wenyewe. Wale watu wetu kutoka Meru na sehemu ya Wakikuyu na sehemu ya Waembu ambao walikuwa wanapata shida kuchomewa mali ni wale walikuwa wanaishi mbali mahali kuna jamii mbalimbali. Kweli si kweli? Lakini hapa Kiambu, Murang'a, Meru, Tharaka Nithi, Embu hatuja kuwa na hiyo maneno. Ule Kibaki akapata, Uhuru akakosa. Kama namna gani? Si maisha iliendelea? Si tuliendelea na mambo yetu? Lakini Mungu akasaidia, ule Uhuru amekosa 2002, baadaye 2012 akakuja kupata rais hata yeye. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hakujiingiza kwa maneno ya kuharibu mali na kuchochea wananchi. Wananchi bado walikuwa wanampenda kwa sababu yeye ni kura yake haikutosha siku ile mzee Kibaki alikuwa anatafuta. Si Uhuru Kenyatta alitosha? Si alipata kiti ya rais? Si alitutawala miaka 10? Si mimi ndiye alikuwa mtu yake ya kwanza ya mkono? Si mimi nilimtoa Hague? Si mimi nienda kutoa Uhuru Kenyatta Hague? Ama hamkuniona huko? Mliniona huko? Mliniona huko? Kwani nilikuwa nimeenda Hague kama mtalii? Eh? Si nilipelekwa na kesi ya Uhuru na William Ruto? Si ndio ilinipeleka huko? Uhuru akakuja akakuwa rais. Ya? Miaka ngapi? Hiyo miaka 10 ya Uhuru sijaona machafuko ya kisiasa hapa Mount Kenya. Mimi nawauliza, safari hii mbona tumejishusha hadhi kama jamii? Tumeanza kuwa na tabia ambaye sio tabia tumezoea. Unaamuka unachoma duka ya jirani yako ambaye ameandika mtoto wa dadako. Ukichoma supermarket, hiyo supermarket wale watoto wameandikwa hapo ni watoto wa Meru. Wataenda wapi? Na hao ndio watoto wanasema tuwatafutie kazi. Kwa hivyo mimi nawasihi wale ambao ni viongozi, tafadhali wacha tushindane na mambo ya sera, policy. Si mimi nimesema ile mambo tunafanya? Si mimi nimefanya ile mambo, nimesema ile mambo tunaendelea kufanya? Wale wengine wakuje nao waseme kama hawa wameleta hii program, sisi tutaleta program ingine, tushindane, wananchi waamue ni grupu gani iko na program nzuri. Mambo ya kuchoma, nimeona wanabiashara wanalia, wazee kule Mwea, ule mtu ako hapo anaitwa Nice hapo. Ule mtu ako na karibu 80 years. Ameanza biashara akiwa mtoto mdogo. Amberie biashara mweje. Saa hii ako karibu kwenda kupumzika. Alafu unakuja kitu mtu ametafuta miaka yake yote unaweka kibiriti ati kwa sababu unatafuta kiti ya siasa.
Eh? Sio ni shetani mbaya jameni? Huyo mtu ukienda pale ameajiri watoto kama 2000, watoto 100 wanatoka hapa Meru. Wale wanafanya kazi ile nice unaona pale. Hapa sijui Magunas, sijui wapi. So mimi nataka niseme hivi. Hatutakubali siasa tena ya uchochezi kuharibu mali. Acha tushindane na sera, kila mtu auze sera yake, ule atafanikiwa tumuombee akuwe kiongozi wetu, ule hatafanikiwa angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Kana tabukuga Meru, kana tabukuga Loi, boko watanira nani? Kwa hivyo sisi, this is the last time we want to even remember or imagine the things that happened here early this month. Hatutaki hiyo mchezo tena. Yes. Na kutoka sasa, mimi sasa, wacha tunyoroshane na hawa watu mpaka wapotee. Because how is it possible? How is it possible? Jiulize, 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 jiulize wewe, mbona tangu 1963 hakuna siku ingine tumechoma mali yetu sisi wenyewe? Si tumeishi kwa amani? So safari hii wale ambao wameleta fujo hapa Meru wajue hiyo siasa lazima ikome. We will not allow anybody to import violence and destruction here. Kwa hivyo mimi nilikuwa tu nataka kujiongea kidogo. Nimechomwa sana kuona moshi, ati moshi unatoka katika nyumba ya mtu ametafuta mali yake, nyumba ya ghorofa, ati inachomekwa kwa sababu ati watu wako na maoni ya tofauti na serikali. Kwa hiyo mimi nawasihi, I want to request you, tukare na thiri, tukare na ngwataniro, nontu siasa tuthu. Yes. Yes, siasa hii mashindano. Ni kama mpira. It's a game. Yeah, timu moja inashinda, kimaliza mnashikana mkono, ile timu ingine itashinda siku ingine. Ama namna gani? Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Yes. Yes. Iregoro? No, no, no. Okay, sawa, asante. Ibwega. Mimi mumesikia Jumapili, mimi na rais tumeongea mambo ya school capitation. Mnajua tumekuwa na program ya free primary education ambayo ilianzishwa 2003 na Mzee Mwai Kibaki. Kweli si kweli? Na tumepiga hatua kubwa sana katika mambo ya elimu ya bure. Lakini juzi kumekuwa na mjadala ya mambo ya kupunguzwa kwa maneno ya pesa ya kufadhili masomo katika shule ya msingi na shule ya sekondari. Rais aliongea Sunday, mimi mwenyewe niliongea Sunday na nikasema ya kwamba hatuwezi kukubali ati ile maneno tumepiga hatua mbele, mambo ya elimu ya bure irudi nyuma tena, na tutahakikisha shule zetu zote zitapata capitation ambayo inahitajika, ambayo ni 22,000 shillings. Every school will get its capitation. Na serikali huwezi cheza na masomo, kwa sababu tukicheza na masomo hapo ndio tu tamu italeta shida. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa hivyo sisi nataka niwahakikishie kwamba watoto wetu watasoma na there is no problem, we'll make sure that schools get adequate capitation. Tuendelee tusiendelee? Hey. Hey. Gen Z waongee. Niko na mkutano ingine ya Gen Z. Nitawafanyia mkutano ya Gen Z kwa sababu mambo yenu ni mazito.